Go there.
Haya, turejelee vikapu vya Night Live. Ni kwamba awamu ya kwanza mashindano ya mpira wa vikapu Nairobi yaling'oa nanga rasmi eneo la Umoja jijini Nairobi, huku timu Kolo wakitoa ushindi wa vikapu 60-46 dhidi ya Welders wa chuo kikuu cha Multimedia. Advance nao waliwanyuka SSD Youth vikapu 54-48, huku Mageuzi wakivuna ushindi wa vikapu 34-32 dhidi ya EMYBA. Mashindano haya yanalenga bwana kunasa na kukuza vipaji vya mpira wa vikapu. Jumla ya timu 10 zilishiriki mashindano hayo.
We are using community sports, community teams. These community teams do not make it to play on Premier Leagues or professional games. So in this, we are just, it's an open plan whereby we invite the different teams to come and participate. Then now we are going to put it in terms of tournaments as we are proceeding forward in the subsequent games. Only basketball that we are focused on right now, because we have a passion for the game and we really want to develop the game to be a better game in the near future.
Every 2 weeks we go to different communities. So leo tuko Umo, after 2 weeks tuko wapi? Jericho. Then the fans choose tunaenda wapi next. No? So the reason why tumeanza Umoja ni most of the players from Kenya basketball national team of the years come from Umoja basketball. So it's an idea just to give back. We had a game against Wageuzi versus Emiba. Wageuzi comprised of former basketball national team players. So I believe we're on the right track.
Ni mashindano ambayo yanalenga hasa